Nyingi sana nilikuwa nawapigia hadi sometime yani hadi yani ya sindano tu, sometime kichomi tu, we ola umekwenda. Sometime mimi nakutegeshea tu pikipiki imekubabua, aiza hata kibaskeli tu kikikupushi, maini nini yamepasuka ndani, wewe unakufa kibuyu, basi huku chungu kinakunywa damu, kuzimu mlima mkuu, watu wanafaidi tu, na mimi miera nazidi kupata, nasherekea tu, nafanya mambo yangu, bata za kutosha nini. Basi kitu kingine tena huku na huku, ngoma ile ikawepo ngumu. Nimekaa kama masaa 4 5, yule mpenzi bwana kanitafuta. Yule mpenzi kunitafuta, nikasema ina maana huyu hajafa tu. Kwanza mimi mwenyewe kichwa chote yani kikawa yani kichwa ni sielewi kama nimevumbazwa fulani hivi, kama ni mtu wa kuchanganyikiwa, jasho inanitoka. Nasema yani kukaa kote umakini wote kutegesha vile vibomu kwamba vikanyage na hiki kibomu kakikanyaga na hajafa kweli. Mbona ingoma ngumu? Ingoma design gani? Ndio watu wa Mtwara kweli, ndio jinsi walivyo hivi kweli, wakinuia kitu wamenuia, na wakisukwa wamesukwa kweli, ndio hivi. Kumbuka wakati huo hiyo siku ya 10 sasa.
Muda unazidi kusogea.
Muda unazidi kusogea. Nienda mazumuni mimi nikanyosha mikono juu nikasaliti amri, nikasema ngoja niende liwalo na liwe litakalonkuta huko. Kweli bwana, siku ya 11 yake mimi nafungasha, narudi. Nafika hapo kwenye stendi, nafika mpaka nyumbani. Kufika mpaka nyumbani mimi bwana sijataka kujivunga, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu yake nikachukua simu nikapiga kwa bibi. Kupiga simu kwa bibi, naona bibi apokei simu. Piga sana simu, bibi naona apokei simu. Najiuliza bibi kaenda wapi, mlima mkuu, kuzimu ndogo au wapi? Bwana mpigia simu yangu apokei. Nikimtumia meseji, baadhi ya meseji anajibu, baadhi ya meseji ajibu. Kwa mimi ni kitu hicho kilikuwa kinanishangaza. Nasema bibi kashajua kila kitu, maana satellite zote anazo. Yani details zote anazo. Mimi mambo ninayofanya huku Mtwara, yeye tayari kashayaona na kashayajua kwamba 1 2 3 mtu anafanya hivi na hivi. Kumbe bibi kitu kingine achochukia, haiwezekani mimi nifanye naye mapenzi ule mpenzi Bariki, na kati sijatumwa ni kufanya naye mapenzi. Shida ngote mimi nitumwe nimuondoshe, maana wao walikuwa wanamtaka yule mtu, ana nyota kali kuzimu, yani wanamuhitaji. Basi bwana, lakini huku na huku nikakaa sana. Bibi kumbuka wakati huo bibi ana namba zake nyingi, yani tofauti tofauti, lakini kuna baadhi ya namba moja maalum kanipigia. Kweli bwana kunipigia mimi nikapokea, sijaongea naye sana, salio lake limekata, mimi nikampigia. Basi bwana, katika kumpigia bibi nikamuelezea, kaniambia haina haja ya kuongea na mimi, naona kama vile vitu unavyoongea vinaingilia huku vinatokea huku. Kaniambia kitu unachokitafuta utakuja kukipata maishani mwako na utakuja kukisahau, kaa ukijua. Na usipojiemua kwenye ulimwengu unaweza ukaondoshwa wewe. Suliponea yani kuna baadhi ya vitu suliponea ponea, yani umetokea mansulina, lakini safari hii nadhani wewe mauti unakuita wewe. Maana sasa hivi nakuona huko kabisa ni umakini na hizi kazi. Yani ni mtu wa masiala masiala mno. Naona bibi kakasirika. Nikasema ngoja nifanye juu chini, mimi naenda kule kule mpaka Kigoma. Kweli bwana, mimi nimepiga moyo konde, nimechukua mahela yangu, kibegi changu cha nguo kidogo, nimeruka mpaka Kigoma. Kufika mpaka Kigoma kwa bibi, kweli kufika mpaka pale huku na huku, bibi anankolomea. Makelele makelele, sharauti kubwa nyingi sana, yani makelele yani ya hapa na pale. Hadi sasa mimi mwenyewe nikaingia kama vile na kisirani fulani, na mjibu ndivyo sivyo. Ananiambia kitu unachokitafuta utakipata. Naona sasa hivi ushakuwa mkubwa, unajitambua, unajielewa wewe, 1 2 3 hivi na hivi nini. Basi bwana, bibi kanambia nimekutuma uende Mtwara ukafanye 1 2 3, unaenda unafanya ndivyo sivyo. Kwa nini? Shida nini? Wewe kwani limbukeni na kufanya matendo ya, kwani wewe limbukeni na kufanya matendo? Mbona vitendo kama vile tunafanya hata mimi mwenyewe? Bibi mwenyewe ananitolea mfano, ananiambia mbona vitendo kama vile tunafanya hata mimi na mimi, ananiambia yeye sasa bibi, mbona vitendo kama hivyo vya kawaida? Mbona mimi nikiamua tunafanya vitendo kama vile?
Ile ulivyokuwa umeingiliana naye
Bibi ndo kitu achochukia. Kwa nini unaingiliana naye na kati wewe inabidi umuondoshe?
huenda ikawa hiyo ndio ilikuwa sababu ya wewe kushindwa kummaliza yule, au ni kwa sababu ya ya nguvu alizokuwa nazo yule mwanadada?
Kitu kingine cha kufanya naye mimi tendo nacho kimechangia, na kingine yule binti nguvu nyingi. Nguvu nyingi. Bibi ananiambia mbona vifaa vyote tumekupa vya kuondosha watu? Ina maana huyo binti ana nguvu hizo, nguvu hizo, nguvu za aina gani mpaka ushindwe kumuondosha wewe? Kweli kufika mpaka pale mimi mwenyewe nimekutana na baadhi ya wenzangu nao walipewa masharti kama hayo. Ili na wenyewe walipewa masharti kama hayo nilopewa mimi, lakini wao nao mikoa mingine ilibidi waende. Maana watu mnapoenda sehemu hauendi peke yako, unakutana na watu design yani mbalimbali na wanaotaka pesa kama mimi. Kwa basi nimekutana na watu design kama ile. Lakini kukaa mpaka pale bibi kaniambia kuna baadhi ya adhabu mimi lazima nikutafutie, na hii adhabu lazima uifanye, na hii adhabu ukiifanya ukimaliza inabidi uende tena kule kule tena ukamuondoshe yule pale binti. Sisi tunaitaka damu yake, maana ana nyota kali mno. Nyota yake sisi tukiipata kuanzia mlima mkuu mpaka kuzimu ndogo, wani watu wote watafurahi na vigelegele, na siku itafanyika sana sherehe kubwa. Nikikaa nikitafakari naona sio mchezo, huyo binti nyota yake ipoje mpaka kuzimu kote, yani watu wote wanamtaka. Mlima mkuu kule kwa babu kote, yani watu wanaitaka na bibi yote naye anaitaka. Ina maana hiyo shughuli itakuwa sio shughuli ya kitoto mpaka yani watu wanasema hivyo. Na mtu mwenyewe ukiangalia mtu akwenda kuondosha ndo mimi, naambia wewe mzoefu katika masuala haya, ndo maana wamenipointi mimi na wamenichagua mimi. Sasa hapo mimi nasubiria adhabu nipewe. Lakini pia huku na huku nasubiria adhabu nipewe, lakini kitu kingine kukaa mpaka pale, kufika mpaka siku ile pale nimekutana na wanadada kama watano. Wale wanadada nilikuwa na yani wananishangaza sana, japokuwa nilikuwa wananishangaza, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nawatamani jinsi walivyo.
Wakoje?
Wale wadada wamekuja pale ni wazuri mno.
Walikuwa ni wakina nane? Ni wateja tu wa kawaida au ni watu wa huko kuzimu?
Hapana, sio watu wa kuzimu. Wale watu bwana ni wateja, wamekuja pale kwa bibi, wanataka tiba mbadala, wanataka tiba wapatiwe na bibi. Wale watu bwana ni wanauza miili yao, wanajiuza.
Wanajiuza.
Wale watu wa barabarani wanaosimama wanavaa vinguo vifupi, unakuta chupi zinatokeza nini, ko ndo design hiyo. Nia na mazumuni wamekuja pale kwa bibi, shida yao kubwa wanataka wao kwamba wakikaa kwenye maeneo yale wanapouza miili yao, yani mwanaume wa design yote akipita pale wawe ni mtu wa kumtamani tu. Yani mwanaume akimwona mwanamke si ndo yule, basi aongei kitu, mwanaume hela yoyote anatoa, na kama akienda naye kufanya tendo basi mwanaume anapiga ni kimoja. Lakini nia na mazumuni. Kitu kingine mimi ndo nimepewa ni niwasimamie dawa zote na bibi. Bibi kaniambia kwanza kabla sijakupa adhabu inabidi uwasimamie hawa mabinti wote umalizane nao, na kuna baadhi ya dawa za mwisho nitakupa na wenyewe nitawaambia kuna baadhi ya vitu mtafanya, hapo ndo dawa yao itakuwa imeisha, wataenda wakatafute maisha yao. Kweli mimi nimekaa pale, nimekaa siku zinazidi kwenda. Kumbuka wakati huo mimi mwenyewe nipo na ule mshikaji wangu ule mwingine naye alopewa adhabu naye yupo tu. Lakini yule sio mzoefu, yeye yupo yupo tu. Basi bibi akatengeneza dawa nyingi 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 kwa design zile dawa bibi alizozitengeneza nyingi kwa ajili ya wale pale wasichana, awapatie waje huku mjini, waje mjini wapate hela. Basi lakini kitu kingine zile pale dawa sio nzuri. Yule pale binti unaweza ukatembea naye, unaweza ukafanya naye tendo ukapiga kimoja tu na ngoma isiamke. Nia na mazumuni, kama uko vizuri unaweza ukapiga kimoja ngoma isiamke pale pale, lakini utakapozidi kwenda mbele, kama utakapomtamani mtu mwingine ngoma inaamka. Lakini wengine bahati yako ndo mbaya, ni mwepesi mwepesi, ukitingishwa kidogo umepiga kimoja tu, umepiga kimoja ngoma imelala. Hiyo basi ndo mazima yani hiyo.
Umelala yo.
Yani hiyo ndo imelala yo. Yawe ndo sasa, yani sasa hiyo ndio itakuwa tumelala kesho. Yani ndo basi tena. Kwa hiyo ngoma ndo inakuponia hapo, yani ndo basi tena.
Nia na madhumuni bibi kutengeneza dawa hiyo ni hao wenyewe mabinti wametaka, ama dawa hiyo bibi ndo ukali inafika mpaka kiasi hicho ambapo mtu ukiingiliana naye huyo mwanamke, wewe shughuli hapo inakuwa imemalizika hapo. Nia yake ilikuwa ni nini?
Yani bibi nia na mazumuni yao, yani kama vile ile inaitwa ni mwana ukome.
Yani nia yani inaitwa ni mwana ukome.
Dawa ni kali sana. Au wale wadada ndio walotaka wenyewe.
Yani ni dawa wale wadada wametaka pia, lakini bibi nao kawatengenezea madawa makali mno, yani kazidisha sasa.
Ako hao wadada wenyewe walipofika hapo wakawa wamesema bwana bibi, tutengeneze dawa ambayo mwanaume asije akaenda raundi nyingi.
Kwa maana hiyo mwanaume sasa anatoa mahela mengi, anapiga kimoja basi ngoma imeisha hiyo. Kwa unakuta yani mwanamke hata hapati yani kuchoka. Kwa yani kwa siku moja mwanamke yule anaweza katembea na watu hata 20, 10, anapiga hela za kutosha. Kumbuka wakati huo tu hawajafanya dawa zozote, wenyewe wanakuambia yani mtu anaenda hata yani anaenda hata mara 4, mara 2, mara 3, wengine hadi mara 6. Kwa mtu anachoka tu, unakuta mtu kakutana na watu watatu tu kashachoka. Lakini hiyo ngoma moja tu, mtu hawezi kuchoka, anatafuta hela. Kwa maana hiyo yani kama akienda pale akipiga kimoja, hiyo imeisha, hela anayo, anakuja tena mwingine hivyo hivyo, basi tena.
Sasa lakini ina madhara sasa kwa wengine, kwa sababu mfano kama hivyo ameenda mtu alafu ndo kama hivyo ameenda tu hivyo kidogo, alafu ndo yani hata aende sehemu nyingine yoyote inakuwa ndo hivyo, hakuna tendo tena linaloendelea kufanyika.
Aya, yani hiyo ndo basi tena. Yani hiyo ndo basi tena. Yani wewe nyosha mikono juu, muombe Mwenyezi Mungu basi. Kwa hiyo yani hiyo ndo imeisha, yani hapo ndo imeisha.
Aise.
Basi bwana, lakini kutoka na huku na huku nini, kuna baadhi ya dawa pale bibi nikakaa naye, alikuwa ananiambia chukua dawa hii, changanya na dawa hii, kuna baadhi ya wadudu wakamate, sijui fanya fanya hivi nini, tumezipika zile dawa kweli, wale binti wakachanjwa chanjwa, kuna baadhi ya dawa wakaogeshwa. Kuna baadhi ya dawa pale za kunywa, kuna baadhi ya dawa pale za kupaka, maana walikaa ndani ya siku 7. Sasa dawa ya mwisho ilibidi wale pale binti niwaingilie mimi, nifanye nao matendo.
Kwako wewe ilikuwaje?
Kwangu mimi ile dawa ya mwisho yule pale binti, kuna baadhi ya kidawa bibi ananipa mimi ambacho napoweka mbele ya uume wangu, nikishafanya naye tendo, naanza naye kufanya naye tendo, yani namuingilia kinyume na maumbile yule pale binti, kinyume na maumbile nafanya naye tendo, nikishamaliza naye kufanya naye tendo kinyume na maumbile namuingilia mbele sasa. Kwa hiyo yule pale binti yani nilikuwa kama wanapiga miguu yote, kwa namuingilia mbele nyuma, yani fresh, yani hamna yani gubza, hamna shida na mtu. Kwa ndo hivyo,
Kabla ya hapo kwenye dawa walikuwa wako hivyo? Kabla ya hapo kwenye dawa yani walikuwa hivyo ndo wana uwezo wa kufanya hivyo ambavyo waliwafanyia.
hamna so wote wawili tu ndio walikuwa michezo, lakini wengine sio michezo yao.
Lakini walivumilia hapo na wakubali.
Walivumilia, walivumilia, au wengine walivumilia, lakini ndo huyu kayao. Ndo sistimu yao ya maisha, ndo lifestyle yao ya maisha, ndo michezo yao. Kwa kidelay kidogo anakuhamishia, wewe unaona mbona kama huku na kule kitu kimoja, kumbe kakubadilishia bwana.
Na wewe uliweza kufanya nao hao wote.
Mikumbuka wakati huo bibi kashanitengeneza hatari ninavyokuambia. Kwani kipindi kile au kipindi cha katikati nilivyokuwa nakuhadisia kwamba nakwambia mimi nikiingia guest au nikiingia klabu na wanunulia marafiki zangu wanawake, na mimi mwenyewe nanunua wanawake wangu watatu na wale marafiki zangu sita, kila mtu na mwanamke wake. Huyu anafanya naye pale, mimi nafanya naye pale, huyu anafanya naye pale, na nikichukua na wachukua wale wote mimi nafanya nao. Yani kwa ndo hivyo, nilikuwepo, yani nina nguvu za kutosha, na mpaka sasa hivi bado nina nguvu zangu za kutosha.
Wewe ilikuwaje kwako wewe hakuishia raundi moja? Ama wewe ulikuwa na dawa ama dawa hazikuanza kufanya kazi hapo?
Hamna pale dawa zijaanza kufanya kazi, maana kumbuka wakati huo bibi mimi ndo kanambia hawa ndo utawasimamia na hii dawa ya mwisho wewe ndo inabidi ufanye nao.
Kwa maana hiyo sasa tayari dawa kuanzia pale ilianza kufanya kazi. Kwa maana hiyo wewe ukikutana nao tena sasa hivi utaratibu ni ule ule, utaishia tu raundi moja na hautaendelea.
Mimi bwana kusema ukweli nikikutana nao hata sasa hivi mimi kama kawaida tu. Maana najiamini mimi niko vizuri. Mimi yani nikikutana nao yani hata sasa hivi
Yaani na maana wewe pia dawa bado unazo, zipo kwenye mwili wako.
bado ngoma ninazo, bado tu zipo nyingi za kutosha tu.
Ila mtu mwingine mfano hana dawa, yeye lazima sasa atamtokea hivyo.
Hiyo lazima tena ndio shauri lake, na mtu mwingine akae ajifunze tu, sio kwamba unaenda tu sehemu unanunua wanawake ovyo itakukosti. Na sehemu nyingi tu, na bado tena kuna baadhi ya wanawake bado wanaendelea zidi kwenda kule kwa bibi, wapo bado hivi wengi tu wapo. Wapo wengi tu, kuna baadhi ya watu wanaenda kule
Kwa wanachokifuata hao wadada ni hizo za kuwamaliza watu nguvu na kupata wateja wengi
kupata wateja wengi, na wateja sio kwamba wapati ambao ni wanaume, na sio wapati wateja, wanapata kweli kweli.
ambao ni wanaume hao.
Wateja wanapata kweli kweli, na bei inayokutajia huwezi ukaruka, yani huwezi ukachomoa. Bwana 50,000 50,000. Hiyo bwana ndo imeisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Bwana laki laki. Inategemea mwenyewe alivyo pale pale tunapokulopokea, yani hiyo ndio hiyo hiyo.
I see.
Haikwepeshi.
Yani sasa mtu kama hivyo anatoa hela na bado pia anaenda kupoteza na nguvu zake za kiume.
Si hajui. Lakini linapo kutokana na nini? Uzembe. Haiwezekani wanawake wengi walojaa mitaani, kwa nini usitafute mwanamke wako mtaani tu?
Sasa si kama hivyo wanavutwa na hayo madawa. Si wanawatengenezea madawa kuwavutia hao wanaume.
Wanawatengenezea pia ndio, lakini pia unapitaje maeneo yale?
Hawana makosa hao jamaa.
Unapitaje maeneo yale?
Kama ni njia ya kuelekea nyumbani.
Sasa ndo hapo shida inapokuja hapo. Ndo kama njia ya kuelekea sasa nyumbani, inabidi sasa uwavagae wale watu tena. Na ukishawavagaa
Na inaharibu hata mahusiano, inaharibu ndoa. Sababu unaweza kawa pale haukuwa na nia, lakini labda umepita pale au umekutana naye huyo mtu bahati mbaya amekuvuta kwa madawa yake, umemuingilia, ukifika nyumbani kwa mkeo unakuwa hauna shughuli tena.
unakuwa una shughuli.
Aha.
Basi bwana, hivyo toka hapo, yani kutokana na huko mimi nimekaa sana pale kwa bibi. Lakini kumbuka hivyo wakati mimi nimekaa kwa bibi, lakini kwa bibi mimi sijakaa muda mrefu kivile. Lakini wale pale mabinti dawa zao kipindiko kumbuka, yani ndani ya siku 7 bado zinafanyika. Basi bwana, lakini mimi nikapiga moyo konde, nikakaa pale, nikakaa pale. Lakini katika kukaa kwangu kote pale kwa bibi, hapo sasa nasubiria adhabu yangu sasa mimi mwenyewe rasmi nipewe na bibi
Kutokana na jambo ambalo ulipewa alafu ukashindwa kulimaliza.
kulimaliza. Lakini huku na huku nini, kutokana na baadhi ya watu mimi pale mtaani nimezoeana nao. Kuzoeana nao watu pale mitaani. Kuna mshikaji mmoja alikuwa ni mshikaji wangu sana, siku akanipigia simu alfajiri. Nikamwambia vipi, safi, poa poa. Mshikaji wangu mwenyewe wa kuitwa nani? Wa kuitwa Jofu. Basi bwana, katika kunipigia simu akaniambia, dai bwana, kuna msiba hapa mtaani hivi na hivi nini. Nikamwambia nani kafariki, mbona tunatishana? Akaniambia subiri sasa nikwambie. Kweli akanihadisia. Pale wakati huo mimi pale jirani kwenye nyumba yangu mimi mstari, yani kwenye nyumba yangu mimi, nyumba inayofuata, inayofuata tena, inayofuata tena, afu inayofuata tena, ndo kuna nyumba kama ya 5 kutoka kwangu, ndo kuna huyo mwanamama kafariki.
Kama ya tano kutoka kwako.
Mwanamama ndo kafariki. Basi mimi yule mwanamama lakini mimi namjua, lakini nilikuwa sio mtu wa kupiga naye sana story. Nikipeana naye tu hai nini, au tunapigiana oni tukikutana yeye na gari lake na mimi na gari langu. Basi lakini kumbuka wakati huo mimi niko mbali sana na msiba. Lakini mimi siku za kurudi nyumbani zinakaribia. Basi lakini huku na huku bibi akanambiaje, adhabu yako wewe ninayokupa sasa hivi usipoifanikisha na usipoitelekeza utakuja yani wewe huku kuzimu ndogo sasa hivi patakuwa panakuita, ndio patakupa nyumba yako ya milele na maisha yako ya milele usipojiangalia na usipojiemua. Huku na huku mimi na wasiwasi mkubwa sana, nafikiria adhabu gani nitakayopewa mimi ambayo nitakuja kuitelekeza ili nifanikiwe na mimi mwenyewe nipone na mimi mwenyewe nijipone ili nisiende yani nisiingie matatizoni. Hiyo adhabu ya aina gani sasa ndo kitu cha kunishangaza. Basi bwana, lakini huku na huku kukaa pale, bibi akanambiaje, sikiliza nakupa adhabu. Nikamwambia sawa bibi, nakusikiliza kwa umakini. Kaniambia sawa. Kaniambiaje, nataka sasa hivi ukiondoka, nataka ukaingie mochwari ukatafute maiti ambayo iliyokufa ndani ya siku 7. Isizidi, yani isifanye nini, isizidi ndani ya siku 7. Hiyo maiti inabidi uingilie.
Maiti ambayo iko monchwari na ambayo imekufa, ambayo isizidi siku 7 tangia huyo marehemu akiwa amefariki.
Na kweli sasa mimi huku na huku nachekecha. Sasa mimi nikamuuliza bibi, sasa mimi nitaijuaje? Kaniambia usiwe na pressure na usiwe na haraka. Mimi nani yako? Nikamwambia wewe bibi yangu. Kwa sasa kuwa mpole. Kweli mimi nikawa mpole, nikazidi kumsikiliza. Kweli pale kuna baadhi ya vidawa kanipatia pale. Nikaviweka mfukoni vile vidawa, kwamba vile vidawa nikifika mpaka pale kuna kidawa kimoja kama kakibuyu cha kupuliza, kwamba najua hii maiti imekufa siku fulani, naye maiti bwana umndani tangia ingie umndani na siku fulani, naye na miaka mingapi, kwa mimi yote nikupo naijua. Basi kunipatia vile vidude mimi nikaviweka kwenye mkoba wangu.
Huku na huku, lakini bado naendelea sana kuchekecha, naendelea sana kuumiza akili. Nasema kweli mimi nitaweza niingie jamani monchwali nikague maiti ya kike ambayo umri wake kidogo umeenda ni zaidi ya miaka 40 kidogo, kweli nitaweza afu nifanye nayo tendo?
Na ulikuwa una uwezo wa kugundua vipi sasa ukishafika hapo mochwari kwamba hii maiti ina umri kadhaa na tayari ina siku kadhaa ikiwa iko hapa mochwari?
Sasa hapo kitu kingine mimi nilichogundua na nilichokuja kujua kutokana na vidawa nilivyopewa, afu kingine nimekaa nimetafakari wakati huo rafiki yangu kashanipigia simu tayari. Kaniambia nyumbani kuna msiba, kuna yule bi mkubwa fulani fulani kafariki, na nikivuta taswira na nikivuta picha yule bi mkubwa umri wake yani ndo miaka ile ile, yani kwenye 40 na kitu, 40, 41, 42, 43 hivi inacheza yani kwenye miaka hiyo. Kwa mimi kitu kingine nilipopatiwa zile pale dawa na bibi, mimi inabidi sasa niondoke siku ile ile, nikaondoka kwenye mazingira yale pale ya bibi, nikaondoka.
Kichawi.
Nikaondoka, yani bibi mwenyewe kanipeperusha, sijui kanipeperushaje peperushaje, mimi najikuta ghafla tu niko nyumbani. Lakini nilivyokuwepo nyumbani nikatoka nje, lakini kutoka nje nimekutana na magari mengi sana, na kuna baadhi ya mama wa mama nini wanaelekea kwenye msiba huku na huku, kumbe maiti ile imepelekwa mochwari. Sasa mimi sijui mochwari gani, na kumuuliza mtu sitaki nimuulize mtu, bwana ile maiti imepelekwa mochwari gani gani. Mtu anaona kama vile mbona niuliza maswali kama hayo vipi? Lakini kumbuka wakati huo bibi mwenyewe kashanipatia dawa nyingi za kutosha. Bwana na vitu vingine napo tena vingine yani vya kujua mimi vya kujiongeza na ninajua vipi yani. Basi lakini kitu kingine mimi nikakaa tafakari, nikachanganua sana, nikapiga pale vidawa vangu, nikapiga piga vidawa vangu, nikajua bwana hii maiti imepelekwa sehemu fulani fulani, hospitali fulani, mochwari fulani. Kweli inabidi mimi nisubiri muda uzidi kwenda, niingie usiku pale mochwari na niingie kwa njia ya kutatanisha, nisionekane na mtu wala nisijulikane na mtu. Na ile mochwari nikifika pale, ile maiti mimi naichukua na ninaondoka nayo na kuja nayo mpaka nyumbani kwangu. Nije nayo kufanya tendo. Lakini kukaa pale napo nyumbani usiku nimekaa, nikachukua gari nikaondoka. Lakini kitu kinanambia uchukue gari au uondoke tu ufike mpaka pale ile maiti uitoe ndani kwenye ile freezer ikumbatie. Kuna baadhi ya vitu pale uvifanye nini unayayuka nayo.
Iko kitu kinachokwambia hivyo ni kitu gani?
Yani mimi mwenyewe ninatafakari tu, yani mimi mwenyewe natafakari, yani hata sielewi. Lakini kitu kingine ile pale, kitu cha kushangaza kufika mpaka kwenye ile pale maiti, ile maiti mimi naijua. Sasa kama kuijua wakati huo tayari nishaitoa kwenye freezer. Sasa
Yaani baada, nataka unielezee baada ya kuingia pale mochwari. Kwanza uliingia vipi?
pale mochwari mimi nimeingia bwana kwenye mazingira ya kutatanisha.
Hayo yote alikufundisha bibi,
Hayo yote bibi kanifundisha na kuna vidawa kanipa. Ukifika pale kuna dawa utazipuliza na kuna dawa utazirusha na kuna dawa zingine wewe utazipaka wakati ukishatoka nyumbani.
ukafanikiwa kuingia hapo.
Utafanikiwa kuingia hapo. Yani
Sasa hapo mochwari na sijawahi kuingia, lakini ninavyohisi kuna kwa zimepangwa maiti nyingi nyingi pale. Kwa hiyo sasa yani kujua sasa sanduku lile pale yuko maiti ambaye namtaka au sanduku lile yuko maiti ambaye fulani fulani fulani. Ulikuwa unatumia njia zipi sasa kujua na pointi maiti ile pale ambayo naitaka?
Kumbuka wakati huo nipo na kile kibuyu na kile kibuyu nikikichukua nikikipuliza mara tatu, na kwenye kile pale kibuyu kwa ndani kuna kuwepo na damu, na ile pale damu ipo kidogo, na kuna baadhi ya dawa zimechanganywa, ambapo na hizo dawa zingine mimi mwenyewe nimezipaka, na kuna vitu baadhi nikivinuia kwamba bwana mimi bibi kaniagiza nataka kitu fulani fulani, kwamba nikifika sehemu fulani fulani hivi na hivi nini 1 2 3, kwamba ni kitu yani kinanionyesha bwana sanduku hili hapa. Kondo
Hauna haja ya kuzunguka kutafuta.
yani sina haja ya kuzunguka wala kutafuta. Ni kama vile tu kipindi kile tulivyokuwa tunaenda makaburini kutafuta maiti, yani ndo yani vile vile yani havijatofautiana kitu vingi, yani ni vitu vidogo mno ambavyo yani vimetofautiana.
Okay.
Kwa mimi kwangu ikawa kama vile namsukuma mlevi kufika kwenye ile pale maiti. Kweli nikaifunua nikaikuta, lakini kitu cha kushangaza ile maiti mimi naifahamu. Nasema hii maiti mbona kama naifahamu kimoyoni moyoni, hii maiti naifahamu. Na kama naifahamu hii maiti mimi siwezi nikaichukua, haiwezekani. Ngoja nirudishe maiti. Lakini mule ndani jinsi fukupanatisha, Na nilivyokuwa na wasiwasi, japokuwa nimevumbazwa kidogo na nimetiwa kama roho ya ujasiri mule ndani, lakini kitu kingine cha kunishangaza, ikatokea sauti kama ya bibi. Sio kama ile, ni sauti ya bibi. Ananiambia endapo utakapoirudisha hiyo maiti, basi kuanzia leo hii sitaki ukanyage nyumbani kwangu, wala sitaki ukanyage kuzimu wala mlima mkuu, na endapo maisha yako ndo yataishia hapo, na tutakuchukua na sisi tunakuhitaji ukatumikie adhabu za kule milele na milele, huku hautorudi tena duniani.
Kitu gani sasa kilirudisha roho yako nyuma na kutaka kugaili kuchukua hiyo maiti?
Kutokana na bibi mwenyewe alivyoniambia vile. Kwa mimi nikaona bwana, liwalo liwalo na liwe, haiwezekani nimpewa adhabu ile nimekosea, adhabu inayo pia nikosee. Kweli mimi nikakaza roho, nikachukua ile maiti. Kiukweli nilikuwa nataka niondoke nayo, lakini nia na mazumuni nasema au kwanza nifanye naye tendo tu kwanza hapa hapa. Lakini kitu kingine inabidi nifanye naye tendo pale pale, ile pale maiti. Nimeingilia pale pale, nimefanya nayo tendo.
Wewe ulipewa mission kwamba uende ukafanya nayo mapenzi au uliambiwa kwamba uende ukamchukue umpeleke kwa bibi
Mimi niliambiwa nimchukue niende naye nyumbani kwangu nikae naye ndani ya siku 3.
ukiwa unafanya naye mapenzi?
Lakini kumbuka wakati huo mimi namchukua kimazingara kule, wakienda wakifunua wanaikuta maiti kama kawaida. Lakini mimi huku ndo ninayo mwenyewe, yani ndo wahalisia, yani wa binadamu kila kitu. Lakini kule yani kama ni gomba tu, lakini wao wanamuona kama binadamu.
Kwa hiyo wewe ulianza naye pale pale kabla ya kumpeleka nyumbani.
Mimi nimeanza naye pale pale. Lakini kitu kingine nilivyotoka hapo, nimeondoka naye tu mazingira kutatanisha ghafla, kufika naye mpaka nyumbani. Kweli nimefika naye mpaka nyumbani, nimefanya naye tendo tena, nimemrudia tena. Hiyo siku ya kwanza, siku ya pili yake nimefanya nayo tendo, siku ya tatu yake nimefanya nayo tendo. Lakini siku zinavyozidi kwenda, napo ndo mazishi napo yanataka yaanze kukaribia sasa, wanataka wakazike. Basi mimi nia na mazumuni nikafanya juu chini, maana siku ile usiku wa manane bibi akanitokea. Bibi katika kunitokea akanambiaje, nimefurahi sana mjukuu wangu, umenionyesha sana ujasiri wa hali ya juu. Sijajua kama utakuja kutegemea utafanya vitendo kama hivi.
Sasa kwa kawaida ninavyofahamu mimi, mtu akiwa amefariki na yani kila kiungo kinaacha kufanya kazi hapo, lakini pia akiwa sasa amewekwa huko mochwari kwenye hayo masanduku, kuna kuwa wanawekewa nini, sijui ni barafu sijui ni nini, kiasi ambacho wanaganda sasa, ili madi wasioze.
Ni barafu.
Unawezaje kumuingilia mtu akiwa yuko hivyo?
Ni kweli ni changamoto kubwa sana. Na mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, na hadi bibi nilimuuliza, nikamwambia sasa bibi itakuwaje? Niingilie mochwari kweli? Nichukue maiti mochwari, afu maiti nakuta ina barafu imeganda hivi na hivi. Sasa mimi nitaifanyaje bibi? Ni kweli mimi mwenyewe ni changamoto kubwa sana, na mimi mwenyewe sijajua kabisa kama nitakuja kutarajia au kama nitakuja kuweza kuingilia ile pale maiti. Yani ni kiukweli uwe na roho na uwe na roho mbaya na uwe tuseme umetobokwa na roho. Yani ni roho yako, yani tuseme kama ni ya mnyama, hufai hata kulumangia.
Au kuna vitu walizidi kukuongezea kwenye mwili wako?
Huko kote nakuelezea. Basi lakini kuna baadhi ya vitu mimi vile bibi ambavyo alivyonipatia, lakini pale maiti huwezi ukaigundua kama ina barafu au kama ina nini, lakini ile maiti mimi niliona ni ya kawaida tu, ni sawa sawa kama vile haijawekwa mochwari, jinsi nilivyoiona ile pale maiti, yani kama haijapelekwa mochwari, iko vizuri, yani iko vizuri na una enjoy ukifanya nayo hadi tendo, yani hamna gubza kabisa yani na mtu, yani iko vizuri.
Iko vizuri kabisa.
Ndio kitu ambacho mimi kichoka kinanishangaza na roho ya ujasiri ilivyoniingilia. Kweli mimi naingilia nani na maiti kweli? Yani hata sometimes hivi tupo kwenye tu kuna baadhi ya matukio nikikaa nikifikiria, hadi mimi mwenyewe nawaza yani. Nasema hivi mimi nilikuwa mimi au akili ya nani ile? Lakini ndio hivyo, kutokana na kuna baadhi ya vitu nimepandikizwa na bibi na kule kuzimu na kule kwa babu mlima mkuu, ushaona. Kwa ndo hivyo yani nilikuwa yani na roho mbaya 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 mno, yani kupita kiasi yani. Yani hususan yani kama mnyama yani. Yani kumfanyia mtu unyama mimi nilikuwa naona ni jambo la kawaida tu. Lakini sometimes ndo hivyo, mtu unakaa tu da unamuomba Mwenyezi Mungu da anipunguzie hata mazambi hivi na hivi, mimi nilikuwa nafanya so yangu, maana sometimes wote ni kama vile ni ushirikina, na ushirikina ni mbaya, ushirikina so mzuri. Lakini mimi sometimes nakaa nafikiria watu watakaoenda kwa washirikina hivi, lakini ushirikina sio mzuri, mbaya. Mwisho wa siku unakuletea hasara yani, na hasara yani kubwa sana yani, unaathirika. Yani sio mzuri.
Kwa tukae tujiamue nini, yani tujue hilo, yani sio nzuri, yani sawa sawa, basi wewe jitengeneze tu hata wewe mwenyewe, ila sio kwamba unamharibu mtu au yani vitu hivyo yani. Basi lakini kitu kingine pale mimi nikakaa
Zoezi lile lilifanikiwa.
zoezi mimi limefanikiwa. Kumbuka hiyo siku ya tatu yake bibi ndo akanitokea, akaendelea kunipa ule usia, akaniambia shukrani sana mjukuu wangu. Nadhani
Sasa baada ya kumchukua na kwenda naye nyumbani kwako, ukafuata yale uliagizwa kwamba huo unaingiliana naye kimwili. Baada ya hizo siku ulizopewa, uliniambia ni siku 3 kuisha, ule mwili ulirudisha monchwali, aliuchukua bibi, uliendelea kubaki nao?
siku tatu ule mwili inabidi tena niurudishe monchwari, maana bibi yeye hajautaka.
Wakati huo sasa yule marehemu bado hajazikwa au alishazikwa?
Yule marehemu bado hajazikwa, ndo zimebaki kama siku mbili. Zimebaki kama siku mbili. Inabidi mimi sasa niuchukue kimazingara tena niayuke nayo yao niupeleke wapi? Monchwari. Kweli nikafanikiwa, nikaingia nao hadi monchwari, nikaurudisha, mimi nikatoka kimazingara kama mimi sio mimi. Basi ndo hivyo, bibi ndo kanipa sana pongezi na kushukuru sana mjukuu wangu, umefanya kazi nzuri. Ananiambia ungekosea masharti haya basi wewe usingekuwepo hapa sasa hivi, tungekuchukua wewe uwepo kuzimu au mlima mkuu. Lakini sasa hivi naona ushafuzu katika sekta hii, na kama umefuzu basi yani wewe utazidi kuendelea kuwa na mali na utazidi kuwa na hela. Mimi basi kweli nikafurahi sana nini. Lakini basi tena huku na huku kutokana na zile maneno bibi alikuwa ananiambia pale. Lakini mwisho wa siku bibi mwenyewe akaja akapotea ghafla. Lakini bibi mwenyewe kitu alichonihusia akanambiaje, mimi hapo tayari tushatokana na wewe, yani hapo una adhabu tena, ushafaulu mtihani wangu.
Yani hiyo ndio ilikuwa adhabu yako.
Ndio ilikuwepo adhabu yangu. Naye mwenyewe bibi kaniambia yani ungekosea na hii basi yani wewe sasa hivi yani ungekuwepo kwenye ulimwengu mbaya sana, ungekuwepo kule, mwenyewe anavyoniambia ungekuwepo kule. Yani sasa hivi unatumikia adhabu za kule, yani kwenye ulimwengu wa duniani kawaida usingekuwepo, ungekuwepo kwenye ulimwengu wa watu kule wanaotumikia adhabu. Si ulienda na uliona kule kuna baadhi ya watu jinsi wanavyoishi. Ni kweli mimi nilikuwa namuitikia, ni kweli. Akaniambia sasa wewe ungekosea tena ungekuwa unaenda kuishi kule milele na milele daima.